Hello ladies and gentlemen, mambo vipi? Karibuni tena kwenye Crypto Reality Check. Hizi ni series za episode ambazo huwa tunazifanya, lengo kubwa likiwa ni kutoa clarity ya mambo tofauti tofauti ambayo basically mtu ni vizuri ukayajua ili uweze kuwa na maamuzi yenye taarifa unapokuwa una analyze na kuevaluate project tofauti tofauti za crypto. Utakuwa na mimi Trizi Magno
Pamoja na Charity Aaron.
So tutakuwa tukijadavulia mambo tofauti tofauti, na kwa leo tuna visa vyetu viwili sana ambavyo we can say they are zitakuwa ni unfamous au ni untold stories ambazo zinatupa somo kubwa sana kuhusiana na development ya teknolojia ya blockchain.
Na nadhani ni untold. Ni kwamba tu watu yeah, hawakuzi
It's untold, si ndio? Hawajazingatia na hazikuwa famous, si ndio?
hazikuwa famous kwamba watu wazitilie jicho kwamba ah, bwana kumbe hichi kilishawahi kutokea, hichi kilishawahi kutokea.
Yeah.
Mm.
So basically conversation hii italetwa kwenu kwa, I mean, conversation hizi huwa zinaletwa kwenu kwa power ya Inkryptus Wallet, moja kati ya wallet bora kabisa unapotaka kujenga portfolio yako ya digital assets.
Mm.
Kuna wallet nyingi sana tunazijua zipo, lakini moja kati ya wallet ambayo it's satisfactory unapozungumzia wallet ambayo ni rahisi kuitumia, inayokidhi mahitaji ya mtu ambaye ni mjasiriamali kwa njia ya kidigitali kupitia asset za kidigitali zilizojengwa kwenye teknolojia ya blockchain, basi huwezi ukaacha kuitaja Inkryptus.
Mm.
Ni wallet ambayo tumekuwa tukiitumia for the last 6 years almost, na imekuwa ikifanya vizuri sana na inakuwa na performance yake imekuwa ni very satisfying.
Mhm. Ya kabisa.
So tukianza na the first incident.
Mm.
Unajua kwenye ujengaji wa teknolojia ya blockchain na projekti zake, watu wengi sana wamekuwa wakizungumzia katika perspective ambao wanazijua.
Mm. Mm.
One of the things watu walikuwa wanasema kwamba it's a trustless system and all that, haitegemei mtu sijui na nini, like vitu vingi sana vimekuwa vikizungumziwa.
Mm. Mm.
Although ukiwa unasoma na kudadavua logic unakuja kuona kwamba havitegemei watu somehow, lakini si kwamba havitegemei watu kabisa.
Mm. Ya vinahitaji watu.
Ehe, kwa sababu moja kati ya story kubwa sana ukiachana na story ya kuseti price ya Bitcoin by New Liberty Standard, nadhani story kubwa ambayo watu wanaijua ni ya Laszlo kununua pizza mbili kwa kutumia Bitcoin 10,000.
Yeah. Mm. Bit, yeah. 10,000, yeah.
Lakini ukitaka kujua behind the scene kabla hiyo stage ya ambayo ili mark the history of the usability of Bitcoin, kuna vitu vingi sana ambavyo havijazungumzwa, na mojawapo nadhani ndio hiki ambacho tunaenda kukidadavua leo.
Mm. Yani vingi mno. Mm.
Mwaka 2010 mwanzoni Bitcoin ilikuwa na watumiaji wachache sana kama 100 hivi.
Mm. Mhm. Mm.
Na wale watu walikuwa wana validate transactions na blocks walikuwa ni wachache pia, na kipindi kile ilikuwa ikitokea error yoyote ulikuwa unawasiliana na Satoshi Nakamoto moja kwa moja, na one of the people ambao walikuwa wanajaribu kuisupport na kujaribu kuitumia hii blockchain ma validators wachache alikuwa ni Laszlo mwenyewe.
Mm. Mm. Mm.
Unajua Laszlo watu anahisi ni jamaa tu ambaye alikuwa tu ameamua kununua hizo pizza, lakini jamaa ni computer programmer.
Mm. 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 Yeah, okay.
Ehe, sasa wakati wanaendelea kucheck check miamala na nini, akaja akagundua kwamba mfumo au protocol ya Bitcoin iliyotengenezwa is not a bulletproof, it's not a durable.
Mm. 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 Mm.
Ina vulnerabilities nyingi.
Mm.
Mojawapo ilikuwa ni kuruhusu double spending.
Mhm.
Double spending kwa maana ipi? Kwamba kwa kipindi cha nyuma nodes za kompyuta ambazo zinahakiki taarifa za blocks za blockchain zilikuwa hazicommunicate instantly, ilikuwa inachukua muda kidogo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ikatoa advantage kwamba mimi leo hii naweza nikawa na Bitcoin 10 nikafanya muamala.
Mm. Mm. Mm.
It used to take around 20 to 30 minutes kuweza kuverify ule muamala.
Mm. Mm.
So katika hizo dakika 20 mpaka 30 nilikuwa na uwezo wa kutumia zile unspent output zile, unspent transaction output, nikafanya muamala mwingine.
Mm. Mm.
Na kwa kipindi kile, kwa sababu nodes zilikuwa hazicommunicate, zilikuwa zina validate tu data peke yake, lakini order of events na time zilikuwa hazivalidate na zilikuwa hazicommunicate.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo ilikuwa kwa kipindi fulani, for a certain time ilikuwa naweza nikafanya transaction mbili duplicate, lakini zikaonekana kama zote ni valid mpaka block mpya itakapokuja kuongezwa, ndio itakapokuwa ina search the longest chain, ndio wanakuja kugundua, ah, hii hapa ni duplicate, wanai discard.
Mm. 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 Mm.
Sasa wakidiscard, maana yake ilikuwa inaweza ikatengeneza loophole kwamba naweza nikaenda kwa Charity nikafanya muamala, halafu nikaenda labda kwa Antoni au kwa Teddy nikafanya muamala, halafu miamala yote ikawa iko pending na ikaonekana kama iko valid yote.
Mm. Mm. Kamtumia. Mm. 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 Yeah. Mhm. Mm.
Baadaye ukiverifyiwa mmoja wapo, utakaowahi kuverify ule mwingine unakuwa discarded na unakuwa hauexist, kwa ina maana huyu anakuwa ameshaibiwa.
Mhm. Mm, ndio hivyo.
Kwa hiyo kitu alivyoiona Laszlo, kama angeitumia au kama angeitangaza, maana yake ingeweza kuruin reputation kubwa sana ya Bitcoin, na probably tusingeweza kuona huo muamala wa Bitcoin 10,000 kununua pizza mbili.
Mm. Mm. Mm.
Alichokifanya jamaa alimwandikia email kwa Satoshi. Alipomwandikia email Satoshi akasema ni kweli aisee, hii kitu ipo bwana, basi sasa cha kufanya usitangaze, yani usipublish kabisa hii kitu, unaona. Kwa hiyo akairekebisha, na ukiangalia kwenye version ya update iliyofuata ya Bitcoin ya 3.0 ilizungumzia kwamba inconsistency of transaction verification, ndio walikuwa wamerekebisha hapo kwamba node ziwe zinawasiliana, mempool iwe ina cross check duplicate na ina discard zile ambazo zimekuja baadaye. Kwa hiyo ikawa imefanya urahisishwaji huo ili kuzuia double spending, na hiyo ikawa imeonyesha kwamba trust ambayo ipo kwenye blockchain, ya kwa mfano hata kwenye Bitcoin project, it's not about the codes only, it's about the honest, kwa sababu ile gesture ambayo aliifanya Laszlo ilikuwa ni gesture ya uadilifu pasipo kuonwa, maana angeweza kuitumia kama advantage. You get the point? Kwa sababu hata ile value overflow ilikuja baadaye, ujue, ile ilikuwa mwanzoni kabisa. Kwa hiyo ilikuwa ni moja kati ya step ambayo ilitufunza kwamba even the code trusted systems zinahitaji human integrity in the infancy stage.
Yeah, na ukijaribu kuangalia, nimejaribu kufuatilia kidogo. Ukifuatilia project ya Bitcoin, ndio kati ya project ambayo imepitia changamoto nyingi sana kwa sababu ilikuwa ndo the first project.
Definitely.
Na kwa hiyo hizi changamoto kama hiyo ya double spending ikabidi warekebishe sijui mempools. Na changamoto hiyo wanadai kwamba of course inatokana na kipindi kile wakati inaanza, nodes zilikuwa kwanza ni chache. Watu waliokuwa wanafanya mining ya Bitcoin kuverify hizo transaction, kompyuta ya kawaida, alafu ni wale tunasema walikuwa ni wadau tu,
Walikuwa wanatumia tu kompyuta tu hapo kwa chache. Ehe, ambao wanaona kwamba hii kitu inaweza kikatoboa ujue.
sio tu kwamba walikuwa waamini kwamba itatoboa. Most of them were doing it for fun.
It was Na ilikuwa valueless at that time.
Yes, it was valueless. Sasa, mimi ngoja tu ni mine tu.
Yeah.
Ndio maana unagundua kwamba like ni 20% ya Bitcoin haziwezi zikawa recovered, eh? Kitu kama hicho. Na most of them unakuta ni watu wa kipindi kile waliokuwa na mine, kwa sababu back then ukimine unapata Bitcoin zako 50.
50.
Kwa hiyo unakuta mtu ana discard, amepoteza nini.
Anazipoteza kwenye wallet, anasahau.
Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba yani ilikuwa ni mwanzoni, na mimi naamini hata kama angefanya ile kitu, labda let's say angefanya double spending, wadau wangeona ambao wanatumia Bitcoin, mbona there's a issue of double spending, let's try and fix it. Na mimi naamini hata kama angefanya vile, bado trust ambayo community ya Bitcoin walikuwa nayo kipindi kile na ule, kwa sababu Bitcoin wakati inaanza ilikuwa ni kama cult fulani vya watu ambao wanataka watu wali nini, ile mindset yao ilikuwa ni kwamba hii mifumo ya centralized bwana sio, hebu tengeneze mfumo wetu decentralized. Kwa hiyo ikawa ni kama cult fulani vya watu ambao they want to create something.
Ah, unajua issue ambayo inakuja ambao watu wengi wanazungumza kwamba ile ilikuwa ni gesture ya muhimu sana ingeweza kuruin reputation ni kwamba probably Laszlo angeweza kuona kwamba sasa project yenyewe sio ya kwangu, kwani nini? Angeweza kufanya muamala wa pizza at the same time akafanya muamala wa kitu kingine, alafu aka double spend the same amount of Bitcoin ambazo ananunulia kwenye pizza, alafu baada ya hapo angeweza ku double spend, alafu mara muamala mmoja ungeweza kurudi. Kwa hiyo ina maana yule ambaye anauza pizza angesema bwana, huu ni uhuni bwana, mbona ametumia Bitcoin alafu baadaye sizioni tena. Umeona? Kwa hiyo hiyo ingeweza kuruin reputation kwamba mbona wamesema hivi vitu ni decentralized, mtu hawezi kufanya maamuzi, mbona imekuwa reversible? Na watu hawawezi kuangalia kwamba kumbe kulikuwa na hela double spending. Unasema wao wajinga wanaweza ka reverse hawa, ni wahuni tu hawa. Unaona? Yeah, so ndio hicho kitu ambacho tunakuja nasema kwamba ile credibility ambayo integrity ambayo aliionyesha ili play part kubwa sana kwenye kuongeza trust kwenye blockchain na kwenye project ya Bitcoin.
Na kuclarify tu kwa watazamaji wetu ni kwamba double spending sio kwamba unatuma kwa watu wawili tofauti alafu wote wanapokea mwamala mmoja.
Ah, hapana.
Yaani ni kwamba utatuma kwa watu wawili tofauti, lakini blockchain itakavyokuja kunanilii, kuna mwamala mmoja ambao utaenda na mwingine uta nanilii, utakuwa discarded, kwamba yani block lake sio valid.
Lakini unatumia kuverify, utaenda mwingine utakuwa utakuwa discarded, kwamba utakuwa invalid. Sahihi. Na kitu kimoja ambacho watu pia wanatakiwa wajue ni kwamba blockchain tunayoizungumzia, I mean hizo double spend tunazozungumzia zamani, watu zilikuwa zinatoa access ya zile transaction output, zinakuwa zikiwa unspent, zinakuwa ziko accessible, kwa hiyo unaweza ukazidirect sehemu nyingine, lakini watu za siku hizi haziruhusu hivyo vitu, na pia mempool ya ilivyokuwa upgraded haisupport hivyo vitu.
Zinakuwa accessible, yeah. Ilivyokuwa designed, yeah.
Lakini zamani ilikuwa naweza nikatuma zile unspent transaction output zikiwa kabla hazijawa verified na zichukua tena nazitumia mtu kwa mtu mwingine.
Verified. Unaweza ukazitumia, yeah.
Mpaka ule muda verification itakapokuwa imepita, sasa inakuwa ni tayari kuna kamuda pale. Kwa hiyo unaweza ukafika pale dukani ukatumia Bitcoin, ukatumia na hapo ukatumia Unavyoondoka ile ambayo itakuwa verified first ndio itakuwa valid transaction, zingine zote zitakuwa discarded, ambayo itakuwa kama ni utapeli.
Mtu akaona. Ya, na ndio maana unaona hata kwa wallets watu hawajuagi. Unaweza ukatuma funds kwa mtu, lakini inabidi subiri confirmation.
Confirmation, yeah.
Unakuta mfano Binance wao wana five confirmations, maanake zinatakiwa zitengenezwe baada ya transaction yani block ambayo transaction yako ipo, there needs to be five blocks, alafu ndo inakuwa verified. Ukiangalia kwa Ethereum it's also the same, nadhani ni five or less, lakini Ethereum sasa inachukua muda kidogo kuliko Binance.
The same,
Kwa hiyo sasa unakuta people who are most vulnerable ambao wangekuwa affected sana na hiyo double spending ni wale ambao walikuwa wanafanyaga zile tunazitaga zero confirmations, kwamba ikishafika tu, ah, sawa, yani hakuna confirmation inayofanyika.
Yeah, kwamba na ubaya unakuta sometimes pia ikitokea kuna congestion.
Yeah,
Ikitokea kuna congestion, kwa sababu kumbuka kuna kipindi Bitcoin ilikuwa inachukua mpaka wiki, muamala haujafika, una zero confirmation. Sasa katika circumstance kama hiyo, kama double spending ingekuwa haijadhibitiwa, trust watu wangeibiwa sana sana, yani kwa sababu anambia nimeshakutumia Bitcoin zako.
Sana. Nimeshakutumia screenshot hii hapa, tusubirie hiyo validated.
Unaona? Yeah. So alitoa mchango mkubwa sana ambao haukuzungumzwa na his quietness and direct response kwa Satoshi, kwa sababu Satoshi alikuwa anajibu yeye mwenyewe email. Ehe. Ilikuwa ni gesture moja kubwa sana na ya muhimu kwa sababu watu wanaiona picha ya Bitcoin sasa hivi, lakini sasa hivi unakuta mtu anapokuwa anaenda kuinvest kwenye project, anasema, "Ah, hii project ina watu, hii project sijui nini." Watu ndo huwa wanafanya project ifike hapo ulipofika, and every project started from zero. Sasa leo hii unakuta mtu anasema, "Ah, hii project ina watu wachache." Bitcoin ilikuwa ina transact na watu 100 tu.
Tena.
Yeah, so everything starts from the stage ya infancy, inakuwa inafika stage ambayo sasa ile uhitaji wake na adoption yake inakuwa beyond the control. Ndo sasa Bitcoin ilipofika. Sasa hizi Bitcoin, Satoshi tunamjua hatumjui, it does not make any difference kwa sababu operation ya system yake ni open source code. Changes zote zinazotakiwa kufanyika inatakiwa nodes zote zikubali. Kama zisipokubali, maana yake system inakuwa retained in the same way. Na ndio maana hata yule jamaa yule nani anaitwa yule ambaye aliachiwa kiti na Satoshi anaitwa nani sijui, Gavin Wright.
Gavin, yeah, Gavin Andresen.
Gavin Wright alianza kumanipulate mambo, akaanza kutengenezea imagination zake, ah, tuongeze ukubwa wa block sijui na nini. Watu wakamkataa. Yani wakamkataa, kwa poa, uliachiwa key na Satoshi lakini unazingua. Unaona kwamba unaongea vitu ambavyo vinatoka nje ya lengo ambalo lilikuwa limewekwa. Kwa hiyo wewe you just leave the system. Na Bitcoin iko hapa mpaka leo. Wamefanya Bitcoin wakatengeneza versions za Bitcoin kama tulivyozungumza the last episode. It didn't help kwa sababu the adoption was beyond the control sasa. Kwa hiyo I think ni kitu kizuri ambacho pia watu ni vizuri wakajifunza na wakajua kwamba the trust that we see in Bitcoin now na kwenye blockchain, it did not depend on codes peke yake, lakini pia ilitegemea pia integrity ya watu ambao walikuwa wana access ya kuweza kufanya chochote kipindi ambacho project ilikuwa kwenye infancy stage.
Yeah, watu wana mchango mkubwa sana sana, yeah.
Yeah, so tuwakumbushe tu kwamba conversation hizi zinaletwa kwenu na Inkryptus Wallet, moja kati ya wallet bora kabisa ambapo ukitaka kujenga portfolio yako ya digital assets basi Inkryptus Wallet ni moja kati ya wallet ambayo tutakurecommend ukaitumia. Of course tunajua wallet ziko nyingi, lakini Inkryptus ni moja kati ya wallet ambazo zina accessibility nyepesi, user friendly na it's very easy to use honestly, na ukiiangalia ina huduma nyingi sana ambazo zinakufavor wewe kama mjasiriamali kwa njia ya kidigitali. Kwa hiyo tembelea Play Store, App Store au kwenye video hii nenda kwenye description unaweza kudownload hiyo video, I mean unaweza kudownload hiyo app uweze kuenjoy service ukiwa mjasiriamali wa kidigitali ambaye uko smart. Let's get to the conversation. Baada ya hiyo incident ya Satoshi Nakamoto actually na huyu bwana Laszlo ambaye anakumbukwa kwa muamala, lakini pia alifanya kitu kikubwa zaidi ya muamala. Tuna incident nyingine ya Ethereum. Ethereum bwana, wakati inaanza walianza kama testnet.
Yeah, as always. Yeah.
Ehe, hawakuanza moja kwa moja kama Bitcoin. Bitcoin unajua ile blockchain yao walienda nayo moja kwa moja, ilikuwa inarekebishwa on the growth.
Yeah, moja kwa moja.
Lakini Ethereum walileta testnet, walikuwa na idea, they had so many promises on the paper na wakaambia watu madeveloper mbalimbali duniani wajaribu kuweza kuona system inafanyaje kazi, na basically ilikuwa ni kuhusiana na mambo ya smart contract inavyoweza kuwa fully support kwenye kuoperate project tofauti na ya kwao, lakini within the same blockchain. Na Kulitokea confusion moja kubwa sana ambapo hapo ndo unakuja kukubali kwamba imani ya watu haimaanishi ukweli. Na hiyo ilikuja kwa sababu kipindi kile wakati Bitcoin na nani, wakati Ethereum wana introduce system hizo testnet zao, watu walikuwa wameruhusiwa kuzitumia na zilikuwa hazina economic backup yoyote, hazina liquidity, yani ziko tu kwamba kwa ajili ya kutest. Sasa watu, na kulikuwa na phase nyingi, nadhani kulikuwa kuna Olympic phase, kulikuwa na Homestead, kulikuwa na Frontier I think kama sikosei.
Zilikuwa.
Ehe. Wale walijaribu jaribu jaribu. Sasa baadaye mizuka watu ikawa kwa sababu kipindi kile tayari Bitcoin ilikuwa ishaanza kufanya vizuri, inatoa some value and all that. Watu wakasema, "Hey, hizi Ethereum nazo is another coin." Kwa hiyo watu wakaanza kutangaza kwenye social networks, "Ah, nimemine Bitcoin Ethereum 200 kwenye Olympic."
Olympic, yeah.
Mwingine huku, mwingine huku. Sasa developers wakawa jitahidi kuambia, "Jamani, hizo sio, hizo ni testing." Watu wakaanza kutangaza mpaka bei and all that.
Ni testnet.
Sasa hiyo ikawa ina, yani uhalisia wa code ukawa unakinzana na imani za watu. Sasa ndio uamini kwamba sometimes watu wanaweza wakawa na imani wakafanya kitu ambacho hakina thamani kikawa na thamani na kisiwe na matumizi. Ni kama unavyoona Doge, hamna kitu, lakini imani ya watu kwamba hii coin nzuri, unaona.
Yeah, iko pale, yeah.
Lakini pia the same belief inaweza ikasababisha project ikawa mbaya hata kama ilikuwa ni nzuri. Na hicho ni kitu ambacho hata Vitalik mwenyewe alikuja kukiadmit kwamba tulifanya makosa makubwa sana kuamini kwamba watu wanaweza kaelewa kwa little communication. Ndio hapo baadaye wakaamua kutengeneza, walivyokuwa na launch the mainnet, wakaamua kutengeneza communication channels ili iweza kuupdate watu kwamba hiki kitu kiko sawa, hiki hakiko sawa and all that.
Lakini mimi siwalaumu sana Ethereum kwa sababu hivi vitu mara nyingi vinakuwaga declared. Lakini watu huwaga tuna tabia moja sana mbovu ya unavyosikiliza maneno ya mtu au unavyosoma kitu, unaenda unasoma au kusikiliza kile ambacho unataka kukisikia.
Yeah, ni kweli.
Kwa sababu Ethereum kama walisema bwana, hizi ni testnet, hatujafanya mainnet launch. Na changamoto ya testnet ni kwamba ni blockchain kama ilivyo, yani kama Ethereum inavyofanya kazi yenyewe inakuwa vile. Kwa hiyo kama huku kuna ETH, huku nako unapewa zile testnet ETH.
ETH, yeah.
Na unaweza ukafanya transaction na kama zina value by then unakuta value zinasoma. Hata sasa hivi testnet zipo.
Yeah, zipo.
Zipo, kuna mfano sasa hivi famous ni Sepolia. Of course kuna na ZK Sync.
Okay.
Lakini unapokuwa na zile faucet zile, sasa huko haziitwi coins au tokens, tunazitaga faucet. Ukiwa na zile faucet inasoma kabisa kama pale una 0.0 something ukizija ina worth pale na unaiona kabisa kwenye wallet yako ambayo unatumia hizi za nanili non custodial kama Trust Wallet au MetaMask.
Na worth it this much. Yeah.
Kwa hiyo mimi nikisema na faucet zangu na kusanya za kutosha na uwezo wa kumtumia mtu mwingine, na kwa kuwa they read the same value as ETH na zinatumika kwenye testnet blockchain, mtu anaweza akazipokea vizuri tu akanitumia mimi hela.
Na ndio maana tuna mara nyingi tunawaambia watu kama mtu huna knowledge nzuri ya kuvalidate hizi crypto, do not use these non-custodial wallets.
Kabisa.
Utapokea coin za ajabu, mwisho wa siku unashangaa mbona hizi coin nikituma Binance haziingii? Unaona?
Yeah.
Na kati na Ethereum zangu hapa sijui na nini. The reason behind ni kwa sababu these non-custodial wallets, they are meant to receive anything that's being as long as it's being able to be translated by blockchain, zinasoma.
Inasoma.
Sasa ni yenyewe hapo ndo swali la kujiuliza.
Na changamoto ni kwamba since hizi, unajua hizi testnet zinakuwa designed, yani ni absolute clone ya hii blockchain ambayo ni live, ni clone.
It's a clone basically. Yeah.
Kwa hiyo kila kitu kinafanana. Yani hizi za huku sio kwamba eti itaitwa test ETH, inaitwa Ethereum.
Yeah. Ito ETH.
Kama ni ya BNB ni BNB.
Yeah.
Kwa hiyo mtu anaweza hata akakutumia wewe ukazipokea ukampa cash. Kimbimbi kinakuwa ni kuitoa huku kwenda huku.
Unapotaka kuingiza kwenye mzunguko halisi, labda nawe watatafuta na wenyewe watumiane kwenye hizo non-custodial token
Ya, na ndo hata hiyo hiyo changamoto kipindi cha Pi nacho. Testnet kwenda mainnet. Watu wanasema bwana,
Wanauziana. You think it's the same problem actually. Na one of the thing ambacho nilishangaa kwa Pi, kwa sababu walikuwa wameshaona what happened with Ethereum. They didn't have a good communication channels.
Yeah, Pi kweli walikuwa kimya.
Ehe, lakini Pi wao wakaona wa take advantage ya ile commotion ya watu kuweka imani ambazo hazina uelekeo, Wakaacha hivyo hivyo kwenye channel zao, walikuwa hawaelezei kwamba this is not the right one, hizi hapa ni testnet, msiuzie. Hawaongei chochote. Watu wameuziana sijui baiskeli, wameuziana pikipiki, viwanja kwa Pi. Haya, saizi kiko wapi?
Is a testnet.
Lakini the reason behind is was communication, it was poor, kwa sababu unajua kwa project yote ya crypto ili ifanye vizuri ni mtambuka, haiwezi kutegemea kitu kimoja. Kwanza lazima iwe na honest codes. Tunaposema honest codes, maana yake ni zile kodi ambazo zimebeba ujumbe au ile vision halisi ya idea ambayo imeandikwa kwenye white paper. It has to read the same thing, kwa sababu white paper ni maandishi, zile codes huwa zinatafsiri yale maandishi ziweze kusomwa kwenye blockchain. Kwa hiyo cha kwanza lazima tuwe na honest codes, lakini the second thing lazima tuwe na kitu kinachoitwa educated users as the main base of consumers, kwa sababu one of the thing ambacho tumekizungumza hapa ni kwamba sometimes watu wanakuwa na ile, of course, bigger number of investors wa kwenye crypto wanakuwa na kitu kinaitwa blind trust. Umeona? Sasa ile blind trust inajengwa na imani, na wakati imani haitafsiri ukweli, kwa sababu majority ya watu wengi ambao wanakuwa na imani ni kwa sababu ya greed, hope and fear of missing out. Yani kwamba they don't buy a coin because of what it is. They buy the coin because of what they believe it is. Yani mtu yuko tayari afabricate uongo, aseme bwana hii coin itapanda mwezi ujao, hata kama ni uongo, ili tu aweze kuwa na amani na yani aone kwamba yes, naweza nikawa tajiri mwezi ujao. That's the biggest challenge ambayo inakuja kwenye industry yetu ya crypto, na ukiangalia uhalisia wa crypto haujakaa kwenye miujiza hata kidogo. It's a logic that has been fused kwenye economy. I mean, it's a fusion of tech and economics.
Yeah.
Kwa hiyo unapokuwa una analyze project huwezi ukaiangalia katika perspective ya mtazamo wa imani bila uelewa. Na ndio maana unakuta sasa hivi watu wengine wakiendaga kwenye, kulikuwa na hizi myth ambayo tumejaribu kuzikemea kemea, mtu anasema kwamba coin ikilistiwa Binance ndo nzuri. Tumejaribu kuwaonesha wengi sana coin zinafanya vibaya, lakini at the same thing kuna hizi changamoto kama unakuta mtu anasema coin haijawa verified kwenye CoinMarketCap, ikiwa verified ndo yenyewe. Sasa verification kwenye CoinMarketCap does not mean anything when it comes to business idea. Ile huwa ina verify statistic kwamba kuna coin ngapi kwenye circulation, ziko ngapi and all that. Lakini haivalidate kwamba biashara ni nzuri au mbaya au coin ni nzuri au mbaya. Hiyo sio kazi ya CoinMarketCap. Ile ni verification tu.
Ile ni statistical website.
Bas.
Kuna vingapi hivi vina thamani hii. Sasa na basi.
Na CoinMarket watu lazima wajue kwamba CoinMarketCap kulist coin yako pale si kwamba wana list kwa sababu ni nzuri. Unawalipa. They take money. Unawalipa ndo wanakulistia pale ionekane. Ukitaka iwe verified unalipa tena hela nyingine. Sasa those kind of things does not mean integrity. It's just like okay, walichokisema hawa watu wetu tumekiangalia ni kweli. Sasa wale wanaoangalia ni watu. Hata wewe unaweza ukaenda tu kwenye blockchain ukachukua contract address ukaangalia, ukaconfirm. Unaona? Sasa unajua tumefika sasa tunaweka expectation na dependence kwenye vitu ambavyo practically you can just do by yourself, lakini unaamini katika third party kwa sababu unaamini kwamba third party ndio inatoa majibu ya kila kitu. Hayo ni matumizi mabaya ya statistical website. Yeah, kwa hiyo nadhani
Na hiyo changamoto ni inakuja kwa sababu watu wanaangaliaga coin kabla hawajaangalia project.
Yes, kwa sababu kupanda kwa bei wao ndo wana confirm kwamba hii coin ni nzuri.
Yani mtu anakuuliza, "Ah, hiyo coin yenu mbona haipandi?"
Kupanda vipi?
Iende wapi?
Eh?
Mimi unajua kwa mtu ambaye anataka kujiengage na hii industry anatakiwa uinvest kwenye coin, una invest kwenye project. Project ndio itakuwa translate coin inafanya vizuri kiasi gani. Leo tunaona BNB, tuchukulie mfano tu wa BNB inafanya vizuri. Kwa nini inafanya vizuri?
Kwa sababu ina project ambayo ni strong.
Project yake ni nzuri. Aya, Pancake. Pancake mihemko ambayo ilikuwepo mwanzoni, Sasa hivi ina perform, yani ilifika mpaka dola 44.
Despite ya mihemko ambayo ilikuwa injected, lakini ina perform vizuri.
Imagine coin inatoka dola 44 mpaka dola 1.2 something.
Ikashuka mpaka dola moja.
Sasa kwa mtu ambaye ana chase price anasema Hamna project hapa.
Yeah, hamna coin hapa.
Lakini watu tunajua underlying project kwamba hii ndo the biggest yani the second biggest decentralized exchange Ukitoka Uniswap unajua, ah, okay, this is a very good project.
Exchange ya kutoka Uniswap.
Kwa mtu ambaye anajua, ha, kumbe hii project tuipe muda itafanya tu vizuri.
So you just need a tunasema a right approach na strategy ya kufanya investment.
Angalia kwanza project.
Then ndo uvutiwe na coin.
Ukishaangalia project ndio ujue sasa, ah, Hii coin yake nitanunuaje?
Unajua hii issue ya kuangalia majina ya coin iliwacost watu wengi sana. Of course mpaka sasa hivi bado inawacost. Unakuta mtu anafanya analysis kwa sababu tu ameambiwa hii coin inafanana na, kwa mfano, kipindi kile wakati Doge imetoka kulikuja Baby Doge, sijui nini, sijui yani coin nyingi ambazo zina jina Doge. The same applied na Shiba, Black Shiba, sijui nini. Shiba Inu kuna Kinu Inu. Yani kwamba watu walitengeneza majina ambayo mtu ana ile ilipanda and basically hata mimi mwenyewe niliingia kwenye huo mkenge back in the days kwamba Baby Doge hiyo ndio itaenda kupanda sasa kama ilivyopanda Doge.
Pepe.
Inaitwa Doge Killer. Unaona? Kwa hiyo tukawa tunanunua coin si kwa sababu tunaelewa hii coin imebeba nini, si tukawa tunanunua kwa sababu tunaamini itapanda. Sasa hiyo sio njia sahihi ya kuinvest. Na ukifanya hivyo kwenye crypto, trust me, huwezi kupata matokeo hata iwaje. Yaani haiwezekani. Unaona? Kwa hiyo na kuna siku moja nakumbuka tulikuwa na rafiki yangu mmoja alikuwaga yeye anahangaika kutafuta hizo meme coins. Na zilikuwa kipindi kile zina pump tu and trrr, imeshuka. Trrr, imeshuka. Sasa kuna siku moja tulikuwa tumekaa, tulikuwa na mzungu mmoja hivi, sio alikuwa anafanya kitu gani. Alikuwa rafiki yake wa shule, tulikuwa kama kundi hivi. Sasa mimi huku watu wanatuma, ile coin ya juzi ile imepanda mara 1000 afu imeshashuka. Sasa kuna nyingine hizi hapa. Yule jamaa maskini akanunua yale ma shit coin pale. Ni mzungu. Fanya nini macoin hayapandi? Fanya nini macoin hayapandi? Na yeye pale alipokuwa anunua anaangalia, hey, trading volume yake ni ngapi? Sijui na nini. Kwa baadaye nilipokuja kupata uelewa nikagundua kwamba da, hii kweli hii issue bwana inahitaji mtu utulize akili usome. Kwa sababu in a most perspective vigezo ambavyo tunavitumia kuzievaluate project vinakuwaga havisaidii chochote kujua kama project ni nzuri au mbaya. Na ndio maana matokeo ya wengi yamekuwa mabaya kila wakati. Mtu anajaribu kuangalia hii project labda itanipa hela, na mwisho wa siku unakuwa tu una undergo kwenye ile changamoto ya sunk cost fallacy, kwa sababu umefanya analysis unazoziamini lakini matokeo hamna. Kwa unaanza kuishi kwa imani ili tu at least urudishe pesa yako ambayo umeitumbukiza kwenye hizo crypto assets.
Na wengine wanalaumu mifumo sasa.
Kwamba wanasema "Ah, wanatuchezea hawa, hiyo huu mpango saizi itakiwa iwe bull run." Ilitakiwa iwe bull run katika misingi ipi? Wewe ulisikia wapi kwamba bull run lazima iwe kipindi fulani? Wewe umekuwa nani ujue kwamba bull run itakuwa kipindi fulani na itaenda kwa mtindo huu? Kwa unakuta tunaishi kwa mazoea ambayo mwisho wa siku yanatucost big time na tunajikuta tunaingia hasara ambazo basically hazina ulazima.
Yani hebu mimi sijui, lakini how tunawezaje kuemphasize kwa watu kwamba watu wanaofanikiwa kwenye cryptocurrency consistently, maana watu wengi waga wakibahatisha mara moja wanajiona wao ndo maguru.
Anatem kama ni mafanikio, wanapandisha na majina, ame crypto guru.
Unahitaji tu kukaa na kujifunza. Any successful people, yani ukifuatilia watu wote waliofanikiwa waliangalia, ah, hichi kitu ili nifanikiwe inabidi nijue moja mbili tatu. Unajifunza hivyo kwa sababu kwenye crypto vitu vya kufahamu ni vichache.
Alafu sasa kitu tunachoshangaa kitu kingine, yani I'm just surprised like mtu anasema kwamba coin nzuri lazima iwe listed Binance. Basi fanya research uangalie coin ambazo zimelistiwa Binance zina perform vipi.
Lakini Binance unaweza ukadelist coin.
Ndio ndo nasema hiyo kwamba coin zinakuwa delisted, zina perform vibaya, zinafanya hivi. Sasa kwa nini wewe uconfirm kwamba ah, ikilistiwa pale ndo nzuri? Na kati tunaona watu wana coin nyingi tu zinakuwa delisted karibu kila mwezi.
Na kwa nini?
Haya, unaona kwamba unasema kwamba coin ikiwa verified kwenye CoinMarketCap ndo nzuri. Unaona kuna coin zaidi ya 10,000 zimelistiwa, zimekuwa verified na zimepiga watu. Haushtuki tu kwamba kigezo hakifai kukitumia?
Ah, shtuki.
Kwa sababu mimi ninachojua, unapotumia kigezo kwenye kuanalyze project, maana yake lazima ucross check project za nyuma uone, je, kigezo kina sustain kwenye project zote, kina make sense. Kama hakisustain, maana yake hicho kigezo hauhitaji kukitumia, hakina maana kwa sababu si hakikuletei matokeo. You need to switch. Unabadilika, unajifunza, unajua kabisa aha, kigezo cha kutumia hapa ni hiki hapa. Unaona? Kwa hiyo nadhani ni kitu ambacho nadhani watu wanatakiwa wajifunze na waendelee kujifunza zaidi, kwa sababu bila hivyo it will be a stress.
Ya kabisa kabisa. Na sasa hivi unajua tumerahisishiwa sana maisha, eh? Sasa hivi tuna AI.
Yeah, of course.
Of course changamoto bado kujua kuzitumia, lakini kuna maswali basic ambayo unaweza tu ukaenda AI ukauliza na jibu utakalolipata AI sio kwamba la kuliamini tena moja kwa moja.
Yeah, namna ya kuzitumia vizuri.
Ah, yani there is a way of prompting AI ambayo itakusaidia angalau ufuatilie hizi project zilizofanikiwa. Umepata project yako inafanya moja mbili tatu, yani umepata coin yako, ume Research kwanza what is the project behind. Alafu nenda kwenye AI, bwana, mimi I have this project ina 1 2 3 4, ina claim hii.
Details.
Details zake unasema ni hizi hapo, hebu unaweza ukafanya analysis kidogo.
Tokenomics yake iko hivi.
Unakuta unajipunguzia
unnecessary thoughts ambazo zimekaa katika blind trust.
Nadhani itawasaidia na wawe makini pia, yaani kwenye blockchain there are a lot of conmen, ndo kama hivyo watu au walio naniliumizwa na testnet, kwa sababu there are people who did transactions, wakatoa vitu vyao vya thamani, wakapokea ETH ambazo sio.
sio Kwa sababu watu waliambiwa kwamba hizi ndo ETH zenyewe, nimemine ETH 200, 300, na kati kumbe ni ETH ambazo ni fake, na wao hazionyeshi kama ni fake mpaka ujue kuangalia kwenye nini, kwenye contract.
Mm. Sio tu kwenye contract, ni network, kwa sababu ni network tofauti.
Kwenye mbili Tofauti, exactly. Yeah.
Kwa hiyo sasa
It's something that we need to wake up actually. Ndio maana tunakuletea Crypto Reality Check kukusanua kwenye vitu kadhaa ambavyo basically unatakiwa kuvijua unapo engage na industry. Kumbuka conversation hizi zinaletwa kwenu na Inkryptus Wallet, moja kati ya wallet bora kabisa. Ukihitaji kuweza kujenga portfolio zako za digital asset, tembelea Play Store, App Store, search Inkryptus. Ehe, au kupitia hii video hapo chini kuna description, kutakuwa na link itakupeleka moja kwa moja kwenye Play Store ama App Store, download wallet, then unaweza kuanza kuitumia. Lakini kama tunavyosema kila siku, ikiwa kama bado knowledge yako haiko vizuri, take your time to learn ili uweze kufanya effective engagement ambayo inaweza kucapitalize matokeo yako vizuri zaidi.
Kabisa.
So it's very important na ni muhimu pia mtu ukaweza kutumia weledi, kwa sababu kama tulivyosema blockchain project ili ifanye vizuri inahitaji honest code, lakini pia inahitaji educated users kama ndo the main thing za kuifanya project perform vizuri.
Kabisa.
Basi ulikuwa na mimi Tris Magno Tulikuwa tunakuletea Crypto Reality Check powered by Inkryptus Wallet.
pamoja na Charity Aaron.
Usisahau kuacha comment yako kama una swali. Tukutane tena wakati mwingine kwa ajili ya session ya kitu kingine. Thank you very much and God bless you. Bye.
Inkryptus, yeah, that's the shield I trust. Crypto real, no hype, no rust. Blockchain dreams built block by block. One wallet, one world, yeah, we breaking the lock. It's Inkryptus, powering the shift we need.